Na mtazamaji wa The Guardian Digital, hii ni kachumbari ya Nipashe. Ni asubuhi nyingine tena tunakupitisha katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unaweza ukatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Nipashe TZ. Na leo tupo maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, na habari kubwa zaidi inasema kwamba Magufuli atoa maagizo mazito kwa mawaziri, ataka kila mmoja kuwajibika, ataja sababu kuteua wazee, Ummy kwenda makamu wa rais. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu.
Nilikuwa napenda kwa mawaziri waliochaguliwa na rais wetu Magufuli kwamba watufikirie sisi vijana, kwamba sio kwamba hapa sometimes kupiga debe tunapenda. Unaona bwana, hatupendi. Na vile vile mazingira kama ya kupiga debe tunasaidia vilema kama vipofu sometimes kwa kupandisha gari, watu wazima wale sometimes kwa kujua gari ya wapi ya wapi. Unaona bwana, kwa kwanza naomba tusaidie kwa sometimes tunakuja kukamatwa pasipo na kosa lolote, kupiga debe tu tunakamatwaga, au sio bwana? Kwa hiyo mawaziri kupitia waziri wa vitengo kama hivi cha madaladala au yani mwenye kitengo husika atusaidie sisi vijana kutuboreshea, vile vile atuwekee ulinzi vile vile kwamba sisi wenyewe tunalinda usalama, sio kwamba tunapiga debe wote labda vibaka nini, wengine si ni wazaliwa hapa, naona bwana, lakini tunasumbuliwa mara kibao kwa kukamatwa, na tukishakamatwa sio sababu tunapewa kesi tunapelekwa jiji tu, tunalazwa, kesho yake tunaachiwa, ndio tujulikane kama sisi vijana wazuri, hatuna ajira hapa. Tunasaidiana ndugu zetu, wanasaidia 200, 200, 300, siku zinafanyaje, zinaenda. Kwa hiyo naomba mawaziri wachaguliwa watufikirie na sisi vijana.
Profesa Kitila Mkumbo yeye ameambiwa hakikisha ndani ya siku 14 wawekezaji wanapata vibali. Lakini pia Ummy Mwalimu naye ameambiwa na Mheshimiwa Magufuli kwamba tumekupeleka pale ukafanye mabadiliko, palikuwa pana legalega. Lakini Profesa Adolf Mkenda yeye anaambiwa tunataka mabilionea wapatikane kupitia kilimo. Kuna habari nyingine inasema kwamba anyang'anywa tonge mdomoni kwa kushindwa kusoma kiapo. Bwana, jana ilikuwa shida kweli kweli, lakini kuipata habari hii unaweza ukaifuatilia katika ukurasa wa 3.
Kwa kawaida na kwa sio rahisi, kwa maana unakutana na mazingira kama yale, kuna watu wakubwa kama vile, na hatuwezi kusema eti kashindwa kuapa kwa sababu huyo ni mtu mzima na mtu mpaka kafika pale sio kwamba kafika kwa bahati mbaya. Hatuwezi kusema kwamba ni mbunge pia, tukumbuke. Na moja katika sifa kama mtu atakuwa kwa mbunge, maana yake anakuwa kusoma. Sio maana yake? Hiyo ni moja katika kipengele cha muhimu kwamba ili mtu awe mbunge ni kwamba lazima ajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba alikuwa ameshindwa kusoma, sio? Lakini labda kutokana na mazingira, kwa maana pale kuna watu wakubwa, Mheshimiwa Rais sio mtu wa mchezo mchezo, kama kuna vitu vya kawaida na labda tungevichukulia katika hali ya kawaida tu kwamba sio kawaida wala sio rahisi, vitu kama hivyo. Limeshatokea, hatuna jinsi, inabidi tulipokee, lakini pia labda tu tuwe msisitizo kwa wale ambao wamechaguliwa kama mawaziri, kwa maana atakuwa fahamu kwamba uongozi ni dhamana. So kama dhamana, maana yake kuna siku utakuja kuulizwa kile ambacho nini unakifanya. Lakini pia nakuwa napendeza na nakuwa vizuri zaidi kama unafanya jambo ambalo baadaye utakuja kugeuka nyuma na kuliangalia likakufurahisha, basi inakuwa ni vizuri zaidi, sababu huwezi kuwa waziri kwa miaka yote, kwa maana kuna siku utatoka. Lakini pale utakapotoka na utakapotazama nyuma kuona yale mazuri uliyofanya, kidogo itakupa amani na pia itakupa furaha katika moyo. Lakini kama utakuwa umetoka kama waziri, lakini huku nyuma ukiangalia madudu na watu wakusema vibaya, nadhani utakuwa utajisikia vibaya na kumbukumbu zinaishi siku zote, yeah.
Na katika upande wa michezo inakuambia kwamba FIFA kufungia Simba kusajili miaka 3. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 24.
Athari itakuwepo kwa sababu kama ni ligi ya ndani, hawa wachezaji ambao tuko nao wanatutosha kucheza ligi ya ndani, na hiyo miaka 3 tukawa tunachukua ubingwa. Ila kama ni michezo ya nje ya kimataifa inaweza ikatuathiri kwa asilimia 30.